Na mtazamaji, mbali na hayo ni kwamba mzozo unanukia kati ya serikali ya kaunti ya Kilifi na bwenyenye mmoja eneo la Bonje Mazeras kufuatia kile kinachotajwa kudinda kulipa ushuru kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa.
Na Mzumule Wanje ametuandalia taarifa hiyo.
Kaunti ya Kilifi hapa eneo la Bonje Mazeras, ambapo mzozo mkali unanukia baina ya serikali ya kaunti ya Kilifi na bwenyenye mmoja mwenye asili ya Kihindi kwa misingi kwamba amedinda kulipa ushuru kwa takriban mwaka mmoja unusu hivi sasa, huku serikali ya kaunti ya Kilifi ama juhudi za serikali ya kaunti ya Kilifi kuhakikisha kwamba bwenyenye huyu analipa ushuru zikiangukia kwenye sikio la kufa.
Mzozo ulioko hapa baina ya sisi na huyu Muhindi ni wa kutolipa ushuru, kwa sababu kazi kama hii mahali popote hii Kilifi County kama inafanywa, sisi huwa tunakusanya ushuru, na huyu bwana toka kuna zaidi ya mwaka, kulingana na zile taarifa ambazo ziko, wakubwa wetu wanawatembelea kuambia inapaswa walipe, lakini wao wanakaidi, hujificha kwa watu ambao hatuwajui.
Fauka ya hayo ni kwamba bwenyenye huyu amesababisha uharibifu mkubwa wa kimazingira katika eneo hili na kuathiri pakubwa maisha ya jamii katika eneo hili, wakitaka serikali kuingilia kati ili kuhakikisha kwamba matakwa yao yanasikizwa katika vitengo mbalimbali vya serikali.
Hapa kwangu hapa kulikuwa kuna minazi, sasa hii amekata yote, imebakia tu ule mnazi mmoja. Mi nataka serikali nisaidie, niangalie kama itaweza kunisaidia kwa sasa, aniangalie hata kama kile ambacho si yeye huku anasema ni kwake, basi aniangalie vile vya kufanya nipate mahali kwa kuishi.
Lakini mimi mwenyewe nimekuwa naza kamba nijitoe uhai kabisa, nimalizane na hii dunia. Lakini ilipofika kwa jomba zangu wakanipa ushauri kwamba mjomba, bado tunakuhitaji, usijiue. Kwa hivyo bado uchungu bado ninao kwa kiroho. Sasa uchungu ninao kabisa, lakini tajipania hivyo hivyo kwa sababu dunia ni mzunguko, nazunguka mbele unaenda. Sasa nimekuwa nimetaka niwe mwisho, kwa sababu ukiwa maiti mengine hutaona.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu mzozo huu ambao unaendelea kutokota katika eneo hili. Kwako studio.